Kwa hiyo unapoanza kudai mafanikio yako, lazima ujue chanzo cha mafanikio yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lengo kubwa ni ushindi, lakini ushindi huo ni lazima ukutane na baraka za nani? Za Mungu. Usishinde tu, Pastor Richard, usishinde tu alafu baadaye upokee baraka za Mungu. Tunahitaji kushinda, tunahitaji kufanikiwa, lakini tunakutana na nani? Na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamefanikiwa, kuna watu wameshinda, lakini sio katika baraka za Mungu. Yaani watu wengi leo mnaona hawajabarikiwa na Mungu, yaani wameshinda, lakini si ushindi wa Mungu. Kuna wengine wameshinda nyuma ya rushwa, kuna wengine wameshinda nyuma ya kuhonga, ndio hiyo rushwa sio? Kuna wengine wameshindwa nyuma ya upendeleo ya watu fulani. Tunahitaji kushinda, lakini ushindi huo unapaswa kuelezewa ni matokeo ya Mungu, isiyo matokeo ya watu fulani. Matokeo yake leo kwenye taasisi mbalimbali, hiyo ni taasisi za kiserikali, watu hawafanyi vizuri, watu wabadhirifu, watu waibaji na kila kitu, kwa sababu ushindi wao haukuwa associated na nani? Na God's blessing. Ananielewa? Sema amina nguvu.